Kwa mara nyingine tena, Deborah Nyembo anakuletea uzinduzi wa album unaokwenda kwa jina Be Still and Know. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2018. Muda ni kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Uzinduzi huo utafanyika katika ukumbi wa Vulcan Arena. Kutakwepo na chakula na vinywaji mbalimbali. Kiingilio ni 300 krona. Karibuni watu wote, tumsifu Mungu kwa pamoja, kutoka kwa mtumishi wa Mungu Deborah Nyembo.
Salute! Salute! The brothers of God! Tunamwabudu Bwana.
Tunawakaribisha wapendwa wa Star Extension Media Pro, tuko Norway. Hapa tuko na dada yetu, nawazia kumtambulisha kwa sababu kazi inatuambia kama tunatakiwa kumtambulisha, lakini ningependa jitambulishe mwenyewe.
Ya, kwa majina naitwa Deborah Nyembo, niko mwimbaji wa Injili hapa Norway. Asanteni.
Dada yetu Deborah Nyembo wa DN Ministry ambaye alitoa album yake ya mwisho, Mighty Man in Battle. Vipi dada yetu, hapo album ilitembeaje?
Tunashukuru Mungu sana kwa neema yake, albamu ilifanya vizuri sana. Ilifika mahali pote. Tunamshukuru Mungu sana.
Vipi matarajio yenyewe ulikuwa unatarajia kwa hiyo album ndio yenyewe ulipokea?
Ndiyo. Tulipokea matarajio, tuseme tu zaidi ya hiyo. Zaidi ya tulikuwa natarajia.
Zaidi ya hiyo.
Kwa juu Mungu alifanya neema sana, watu walipenda, watu walinunua, inatembea pahali sehemu zote. Na inatupatia nguvu tena kufanya kitu kingine kipya.
Sehemu zote. Okay. Kwa hiyo kwa mwenye kutafuta copy still kuna copy zingine au zimeshamalizika?
Ndiyo. Kwa mkono sina nayo, lakini kwa unaweza unaipata iTunes na manani zingine zingine za internet.
Aha.
Kwa juu mikono sina nayo, ishamalizika.
Sasa dada yetu kuangalia album ya Mighty Man in Battle. Tena kuko ad moya ili inatoka pa sasa ya Star Extension Media Pro. Kwa wenye kutufuata kwa mitandao mnaweza kuona ad, ni kusema kama dada yetu anaandaa album yake mpya inaitwa Be Still and Know.
Be still and know.
Sasa tunaangalia kama hapa kukawia sana dada yetu natoa album nyingine. Vipi ilikuwa ikoje? Unaweza ukatuwafasiria wenye kututazama.
Well, yenye naweza sema kama inakuwaje? Kwa sababu naweza sema ni baraka kwangu kwanza. Kwa kuwa CD yenye tulitoa ilifanyika vizuri na ikatupatia nguvu kufanya ingine. Na tukufanya ingine kwa juu ya haraka haraka, na tumefanya kwa sababu ya mpango wa Mungu. Tunatembea kufuatana na jinsi Mungu atuongoza. So tumetoa CD sio tu ya kutoa, lakini ni kipindi kenye Mungu alipenda ili iachiliwe.
Kwa nini dada yetu Be Still and Know?
Ya, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimepitia, kuna challenge nyingi zenye nilikuwa napitia, afu kwenye maombi ndio kwenye nilipewa sauti ya be still and know that I am your God.
Kwa hiyo Be Still and Know tutarajie itakuwa na title ngapi?
Itakuwa na hiyo title ya Be Still, lakini itakuwa na nyimbo 10.
Itakuwa na nyimbo 10.
Ndio.
Okay. Sawa kabisa. Yaani kama jinsi mnamsikia dada yetu mwenyewe anafasiria kuhusu hiyo album. Kwa hiyo watu watarajie kitu gani kwa hiyo album?
Watu wataipenda, watu watabarikiwa, watu watafunguliwa. Ni CD ambayo imepakwa mafuta. Nyimbo ziko ndani zimepakwa mafuta.
Sasa dada yetu tuliangalia Mighty Man in Battle, yani hiyo ilikuwa ni concert. Be Still and Know tunaona kama itakuwa ni dinner launching. Kwa nini?
Na kama vile tunapasha kufanya vitu tofauti. Sio kila kitu watu watakuja wanaona unafanya hivi saa yote. Somewhere you have to bring something new ili watu wapate kukua ndani, wa celebrate, to enjoy.
Okay.
Hata hii tunafanya dinner album launching itakuwa ndani nyimbo, a live music, kuna kwa chakula, wale watakuja kushiriki watavaa vizuri, watapendeza, lakini ndani yetu, goal yetu yenye tunataka ni ile ya kuona watu wamebarikiwa, ni ile ya kuona watu wamefunguliwa, ni ile ya kuona watoto wa Mungu wanakusana pamoja, tunakula kwa furaha.
Ndiyo. Amen. Hivi wenye kututazama na watu ambao watakuja kwa hiyo dinner launching ya hiyo album wanaweza kupata vile vile, tunaweza kuita ni kama zawadi ya kuona wasanii wengine.
Ndio, kutakuwa wasanii wengine.
Kunakuwa wasanii wa kutoka Afrika, kunakuwa wasanii wa kutoka Norway, kutakuwa wasanii tofauti na wenye wanapangwa kuingia katika industry ya nani, ya uimbaji. Nataka niwachie na chance na wapate kuonesha karama zao. So nataka iwe vile ili tuwe wengi maartist.
Okay.
Itakuwa baraka sana. So njoo uone venye Mungu ametufanyia. Njoo ujiunge na sisi, itakuwa furaha sana na baraka kubwa sana kukuona.
Kwa hiyo hakuna hata vionjo vionjo fulani hivi kabla ya hiyo album kutokea, kutakuwa kama watu wasikie Ah.
mziki? Vionjo vionjo vitakuwa kidogo, utasikia kidogo. Kuna ingine yenye nilitia Facebook yangu kwenye page, lakini haijamalizika vizuri, lakini vionjo vionjo viko nakuja.
Kwa hiyo kwenye Facebook wakitamani kukupata waandike jina gani kwenye Facebook?
Deborah Nyembo.
Deborah Nyembo. Yani tunafika mwisho, wapendwa wa Star Extension Media Pro, tungependa tupokee message ya mwisho ya dada yetu na program kidogo kuhusu launching ya hiyo album.
Yeah, nitawaambia tu karibuni kwenye 22nd December. Itakuwa ni siku ya mzuri sana. Msanii wa kwanza mwenye tunasubiria ni Yesu. Ndio naweza kuambia. Ndio mwenye tunasubiria Yesu ndio atakuwa msanii wa kwanza kwenye hii program, na kutakuwa wasanii wengine wenye huko pale, ma artist ambao watakuwa kuhudumia pamoja na mimi. Karibuni sana, usikose. Nitaomba wadada mjipodoe, mpendeze, wakaka tengenezeni nywele zenu, kuko red carpet, kutakuwa furaha, kutakuwa vitu vizuri sana. Usikose, jua kama support yako inatufanya tufike mahali ambapo tupo, kwa sababu Mighty Man in Battle ilifanya vizuri, ndio kwa maana tumefanya Be Still. Be Still ikifanyika vitu vizuri, tunaenda juu. So tunahitaji support yako, na wale wako natuombea, tunashukuru sana, na Star Extension tunashukuru sana kwa kusaidia kutangaza yote ma information ambayo tuko nayo. Mungu awabariki.
Asante sana. Yaani mwenye kututazama ujue kama support yako ilikuwa nzuri sana kwenye album ya Mighty Man in Battle, na ndio maana imezaa album mpya ambayo inaitwa Be Still and Know. Kwa hiyo tukutane 22nd of December kwa launching ya hiyo album. Mengi tuta, kwa Kiingereza wanasema, yani kwa Swahili wanasema kuonja, vionjo vionjo vya vingi tutavipata hiyo siku.
Kutest.
Kutest. Yani tunawashukuru sana. C'était la Star Extension Media Pro comme d'hab. Donc à la prochaine. Bye.
Bye.
Kwa mara nyingine tena, Deborah Nyembo anakuletea uzinduzi wa album unaokwenda kwa jina Be Still and Know. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2018. Muda ni kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Uzinduzi huo utafanyika katika ukumbi wa Vulcan Arena. Kutakuwepo na chakula na vinywaji mbalimbali. Kiingilio ni 300 krona. Karibuni watu wote, tumsifu Mungu kwa pamoja, kutoka kwa mtumishi wa Mungu Deborah Nyembo.
Salute! Salute!